Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, it's your boy Pablo_Montana on Instagram. Right here niko nyuma ya mic kwa ajili ya kukuletea update hii hapa ambayo hii hapa bwana inahusiana na ALIKIBA na kilichotokea kwa ALIKIBA. Kiukweli ni kwamba hakijawahi kutokea kwa msanii yoyote yule wa East Africa takribani kwa muda mrefu sana katika game ya muziki. Hapa ninachotaka kuzungumzia basi ili ujue ni nini hasa, hakikisha unakuwa karibu na mimi, unakuwepo nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, then utakuwa umesha conclude na kuelewa exactly kitu gani nataka niongelee. Sasa kitu ambacho kime happen ni kwamba bwana, hivi karibuni tu nadhani mnafahamu kabisa kwamba siku ya Jumapili mnamo tarehe 8 Disemba mwaka huu 2019 ni kwamba pale Dar es Salaam maeneo ya uwanja wa Uhuru, nazungumzia uwanja ule wa zamani wa Taifa, ndipo moja kati ya matamasha makubwa sana nchini Tanzania. Wanasema kwamba tamasha kongwe, wababe wa burudani ambao walikuwepo katika wakiwa wamekuwa wakiandaa matamasha haya kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa. Hapa nazungumzia tamasha lile la Fiesta. Ni kwamba tamasha la Fiesta bwana limetake place na wasanii ambao wameperform ni wengi sana wa Bongo Flava, lakini kitu ambacho kimehappen ambacho kimegusa watu wengi sana ni zile performance za wasanii wawili. Mmoja alikuwa ni yule ambaye ametoka katika lebo ya WCB, WASAFI Classic Baby, hapa si mwingine bali ni Harmonize, na pia vile vile mwingine alikuwa ni yule bwana King himself, hapa namzungumzia Ali Saleh Kiba, bwana King Kiba. Ni kwamba bwana, kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana, hao ni walikuwa wasanii wakubwa wawili ambao ilikuwa kwamba walifanya mambo ya happen kweli kweli upande ule, na pia vile vile kulikuwa kuna wasanii wengine kibao kama vile Nandy na wasanii wengine waliokuwepo katika game ya Bongo Flava kwa muda mrefu, wote walipata nafasi ya kuperform na show zao zilikuwa zilibamba kweli kweli. Wasanii kama vile Nandy, Maua Sama, pia vile vile walipata sharafu, walipata shavu. Nazungumzia wasanii wa reggae, kulikuwepo kuna wakina Country Boy, bwana wakina G Nako, Nay wa Mitego, bila kumsahau msanii mwingine ambaye anafanya vizuri anayefahamika kwa jina la Medi Music, Mario. Walikuwa wasanii wengi kiukweli ambao walifanya vizuri sana na walitoa bonge moja la burudani. Pia vile vile kulikuwa kuna mpaka upande wa gospel kama vile wakina Good Luck Gosbet walikuwa pale on the stage, bila kumsahau Dogo Janja. Yani kiukweli Fiesta, watu wengi sana ambao walikuwa wanaikubali burudani, wadau wa mziki wengi wamefurahia kwa kweli na wamesema kabisa kwamba ilikuwa ni bonge moja la show. Kulikuwa kina Chege Chigunda, na kiukweli kama unavyoona ni kwamba uwanja wa Uhuru ulijaa sana. Wasanii walikuwa wa kila aina, bwana, walikuwa wasanii wengi sana. Clouds kwa walifanya kazi nzuri sana katika maandalizi na vitu vingine kama hivyo. Kulikuwa kuna maneno ya hapa na pale kuhusiana kati ya Diamond Platnumz, kuikashifu Diamond Platnumz na meneja wake Salam, walikuwa wakitupa vijembe kuhusiana na tamasha lile kwamba la Fiesta bei ilikuwa ni ndogo sana, watafanya mpaka viingilio viwe bia na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile Clouds waliojitahidi sana baada ya kutoa lile jukwaa kwanza, lile maandalizi ya lile jukwaa, kiukweli pale ndipo walipoanza kuwafanya watu, baadhi ya watu ambao walikuwa wanakashifu tamasha lile kuanza kuishiwa nguvu kidogo, kwa sababu hali ilikuwa ni tete kweli kweli, kwa sababu jukwaa lile lilikuwa ni la kipekee, na pia vile vile inasemekana kwamba lilikuwa linakuwa controlled kwa remote, kwa mujibu wa Diva the Boss, moja kati ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika Clouds Media Group. So hicho ndio vitu ambavyo vimehappen, watu walikuwa excited sana, lakini katika kile kilele cha burudani kuhakikisha kwamba jiji linazizima, kulikuwa kuna show mbili kabambe, ambapo mojawapo ilikuwa ni ya Harmonize na ya pili ilikuwa ni ya msanii ALIKIBA. Hapa namzungumzia King Kiba ambaye kwa sasa hivi ana muda mrefu sana katika game ya Bongo Flava, takriban miaka 17 bwana, tokea aanze game ya Bongo Flava. Sasa kitu hicho ni kwamba Ukiachana na performance ya Harmonize ambayo watu wengi sana walikuwa wamefurahia, na pia basi kulikuwa kuna hiyo performance nyingine ya ALIKIBA ambapo kitu ambacho kimetokea cha kipekee ambacho hakijawahi kutokea katika game ya Bongo Flava au tuseme kwa upande huu wa Africa Mashariki kwa ujumla ni kwamba tunzo, bwana ALIKIBA yeye alipewa tunzo. Ile ilikuwa ni tunzo ya heshima naweza kusema, kwa sababu ile ilikuwa ni tunzo kutoka kwa mmoja kati ya watu ambao wanamsapoti sana ALIKIBA. Hapa nazungumzia Team Kiba wenyewe ambao wanajiita kupitia ukurasa wao wa Instagram, Team Kiba Blood Fans. Hao ndio walioandaa tunzo hiyo, na hicho ni kitu cha kipekee ambacho hakijawahi kutokea popote pale, kwamba timu ya mashabiki au jopo la mashabiki wakajikusanya na kutoa tunzo ya heshima kwa msanii wao ambaye wanamsapoti, wanamkubali na anagusa mioyo yao kwa kazi anazozifanya. Hapa nazungumzia kazi za muziki. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen kiukweli, ni kwamba picha zimesambaa katika mitandao ya kijamii ambapo moja kati ya page za ALIKIBA Blood Fans ni kwamba waliandika kwamba tuelewane vyema hapa, sisi mashabiki wa ALIKIBA tunaojulikana kwa jina la Team Kiba Blood Fans ni kwamba ndio mashabiki wa kwanza Tanzania na East Africa kwa ujumla kumpatia tuzo msanii wetu. Team Kiba Blood Fans, tutembee kifua mbele kwa hii rekodi tuliyoiweka. King Kiba, you deserve this. Anamaanisha kwamba ALIKIBA unastahili hii. Huyo alikuwa anakwenda kwa jina la Juma J ambaye ndiye alikuwa ni mwakilishi wa Team Kiba Blood Fans, ambaye yeye ndiye alikwenda pale jukwaani katika stage, alipanda pale juu katika jukwaa la Fiesta kwa ajili ya kuwasilisha tunzo ile kwa msanii huyo ALIKIBA, na ndio amesema kwamba pale, kisha akamalizia kwa kuandika kwamba hashtag Team Kiba, sisi ndio wataalam. Naam, hicho ndio kitu ambacho kimehappen kiukweli. Ni kwamba katika upande huu wa East Africa kitu kama hiki hakijawahi kuonekana, na ni kitu kile cha kwanza kabisa. Huyo ndo maana hata siku ile kama ulikuwa labda uliona tu mtu alipanda pale akatoa tunzo, yule pale alikuwa ni mwakilishi wa Team Kiba Blood Fans anafahamika kwa jina la Boss Juma K for Real, ambaye yeye ndiye alikwenda pale kwa ajili ya kuwasilisha tunzo ile kwa ALIKIBA, ikiwa kama tunzo ya heshima ambayo inatoka kwa jopo la mashabiki wa damu wa ALIKIBA kwa kumuonyesha heshima na kumkubali kwa kazi anazofanya katika game ya Bongo Flava, ndiyo walipeleka pale kwa ajili ya kumpatia ALIKIBA. Na pia vile vile pia waliweka posti nyingine ambayo pia vile vile waliweka picha ambayo walikuwa ya makabidhiano kati ya mmoja kati ya wawakilishi wa ALIKIBA Blood Fans na pia vile vile na ALIKIBA mwenyewe wakati anapokea, pia wakaandika kwamba tunasubiria next ALIKIBA Unforgettable Tour, tufanye maajabu yetu tena. Ye baba ya hizo ni zilikuwa tu ni posti za shamra shamra kwa ajili ya kuzungumzia swala zima ambalo la kumpatia ALIKIBA tunzo hiyo ya heshima kama kutoka kwa mashabiki wake wa ALIKIBA Blood Fans. Lakini pia vile vile tumetembelea ukurasa wa ALIKIBA, ALIKIBA mwenyewe ukurasa wake, ambapo yeye katika page yake ya Instagram ni kwamba alikuwa ameandika kwamba baada ya kupokea tu ile tunzo ni kwamba aliweka shukrani zake, ambapo aliandika kwamba nilipokea zawadi ya tunzo siku ya Fiesta tarehe 8 Jumapili 2019 Disemba, ambapo ilitoka kwa mashabiki wangu wa ALIKIBA Blood Fans, Team Kiba. Hapo aliandika kwa msisitizo kwa herufi kubwa kabisa, jambo ambalo sijategemea. Ni mapenzi makubwa mlionionyesha, asanteni kwa kuwa nami bega kwa bega. Zawadi yenu ninayo na sitawaangusha. Hashtag Team Kiba Blood Fans, hashtag King Kiba. So hicho ni kitu ambacho bwana ALIKIBA alichoandika, na watu kiukweli ile posti imewagusa watu wengi sana. Au Team Kiba wenyewe walikuja pale wakiwa walikuja pale kwa ajili ya kucomment na kutoa maoni yao, ambapo wengi wao walikuwa hawajaongea maneno mengi zaidi ya kudondosha pale maimoji mengi tu ya moto, bwana, maimoji ya bombs, maemoji ya kupiga makofi, mabusu kama yote, love, walionyesha love the king, bwana, shukrani, Watu wengi sana walicomment pale kwa ajili tu ya kuonyesha support yao kwa Alikiba na pia vile vile jinsi gani wamefurahi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Alikiba bwana amekabidhiwa tunzo kutoka kwa mashabiki wake ambao wanajiita kwamba ni Alikiba Blood Fans. Walitoa tunzo ile kama heshima ya kuonyesha kwamba wanakubali na wanasapoti na wako naye pamoja bega kwa bega katika kazi zake za mziki. So hicho ni kitu cha kwanza kabisa hakijawahi kuonekana au hakijawahi kufanyika kwa upande huu wa East Africa. Je, unaonaje kuhusiana na swala hili la mashabiki wa Alikiba kumpatia Alikiba tunzo kama heshima kwake? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile kama una maoni yoyote kuhusiana na swala hili niyaone hapo chini katika comment, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakayokuwa naiona. Pia vile vile unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @east_drama au Pablo Montana on Instagram. Hiyo ndio page yetu, unaweza kupita pale tukapiga story mbili tatu, na pia vile vile tutakuwa tunaweka baadhi ya update katika page hiyo. That's it. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi nakwenda kwa jina la Pablo_Montana. Right now naweka mic chini. Tuonana on the next video. Your boy is out.